Bir oyuncak sanmam.
Okay.
Aşktan salıncak gibi sallanmam. O kadar cahilim ki hayalini bile kurmam. İmkansız sevginin sevgili. Bugün bana aşk nedir diye sorsan, tek anlamı geceler boyu ağlamam.
Basi ninakukaribisha tena katika mwendelezo wa burudani kutoka hapa MVC Magic Voice Crew, chama la wajanja zaidi Tanzania, na hii ikiwa sauti ya The Viper MAPI DJ wa Magic Voice, The Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer.
Kalbi
Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness ikiwa ni 0713098636.
sallan,
Nasema hii ni kwa mashabiki wote ambao wananitafuta akiwa ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini kwa wale mashabiki wangu kutokea nje ya mipaka ya Tanzania, yani namaanisha Kenya, Uganda, Burundi, Omani, South Africa, America, Canada na nchi zingine zote ambazo ziko ndani ya Afrika na zile ambazo ziko nje ya Afrika, basi utaanza na kodi ya +255 then ukamalizia 713098636.
cahilim tek an başım
Tunasema ukifanya hivyo basi itakuwa ina saundi bera.
kitap içinde, ellerinde
Basi bila kupoteza time, moja kwa moja nikuchukue na nikupeleke katika sehemu ya 131 ya Love and Secret, lakini bila kusahau sauti ya The Viper MAPI DJ wa Magic Voice, The Supernatural Voice.
sal
Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bulbul.
kadar ki hayalini bile kurmam. İmkansız sevginin sevgili. Ne olursun. Bak ben Ali'yi çok seviyorum. Ali'ye aşığım. Niye
Basi burudani ilikuwa imeishia hapa ambapo Uygar alikuwa amembananisha Sevda akimwambia kwamba
nefesimi kesersin?
Anlamıyorum Sevda.
wewe hujui jinsi gani kwamba mimi nashindwa kupumua kwa sababu yako.
Sensizlik beni ne hale getirdi görmüyor musun?
Uwezo ukaona jinsi gani napata shida bila ya kuwa na wewe. Ninakupenda sana.
Kalbim birine bu kadar...
Anaambia unawezaje kunipenda wakati moyo wangu unamilikiwa na mtu mwingine?
Sen ne biliyorsun?
Unanipendaje wakati nakuchukia sana?
Olsaydım
Akasema hata kama dunia nzima inilaani, hata kama dunia nzima haitanielewa, sitaweza kuacha penzi lako kamwe, abadan.
tüm dünya yine de
Naomba uelewe hilo. Akamwambia wewe umepoteza kichwa, yaani akili zako haziko sawa Uygar.
sen
Akamwambia yote ni kwa sababu yako, nime lose control all because of you.
yarın bırakıp bana geleceksin.
Amesema ninaenda nyumbani, hakikisha kesho unaachana na Ali na unakuja kwangu na kuolewa na mimi. Basi Sevda ilibidi aanze kufikiria nini cha kufanya. Akili kamjia haraka haraka, alikumbuka siku moja alimwona Ali anahifadhi bastola kwenye moja ya drawer ambazo ziko chumbani kwake.
Sağ ol.
Kuna mzigo ambao alikuwa anapeleka na aliona wapi ambako bastola inahifadhiwa. Nini anaamua? Hebu tushuhudie kwanza. Basi alitoka moja kwa moja kuelekea mpaka chumbani. Akaambia unaenda wapi wewe? Sevda.
Sevda!
Sevda moja kwa moja hadi chumbani, akafungua drawer. Bahati nzuri ile bastola aliikuta. Sasa sijui anaenda kumuua Uygar. Alipofika tu alipointi moja kwa moja mpaka kwa Uygar. Uygar anatoa macho, amini. Hakujua kama Sevda anaweza akachukua maamuzi haya.
Seni öldürürsem.
Alimwambia nikikuua hutamwambia yeyote yule, si ndio? Maana utakuwa tayari we ni marehemu, hakuna atakayejua siri hii. Huku tunarudi kwa Ali akiwa yuko na mjomba Sami. Anamwambia usinipime uvumilivu wangu, naomba uniambie. Alimwambia Ali,
Ne oluyor sana?
nini kinaendelea?
Sen.
Uko sawa kweli? Basi ilibidi ampatie maji. Lakini yule binti ambaye alikuwa ametumwa afanye kazi ya mauaji alikuwa bado hajaondoka, anasubiria, maana kazi aliyotumwa alikuwa bado hajakamilisha. Anaambia nini kinatokea?
Can sana
Binti anakumbuka maagizo ambayo alipewa. Aliambiwa nakupa anwani ambayo Ali atakutana na mjomba. Hakikisha taarifa za mjomba zimfikie Ali. Ana taarifa muhimu sana. Utamwekea sumu, lakini kama atakuwa bado anashindwa kufa, basi hakikisha unampiga risasi. Basi binti alishika bastola ili mjomba akianza kuzungumza tu aweze kushuti mara moja. Anamwambia uko sawa? Anamwambia Ali. Ali.
Kinatokea lakini rudisha fahamu zako basi. Vipi mister, yuko sawa? Mwite dokta, ita ambulance haraka. Akaambia wameniwekea sumu ili nisiweze kusema. Nisikwambie kakako ni nani. Nani amekuwekea sumu? Niambie basi. Nani amekuwekea sumu? Lakini hali ya mjomba ilikuwa dhofu hali. Binti kashashika pipe, yani mjomba akiropoka tu anayo. Niambie kakangu ni nani na yuko wapi? Lakini mjomba tunaona kama vile anakata moto hivi. Tunakuja kwa pilot. Ambulance! Ita ambulance basi. Pilot please usife.
Pilot.
Pilot kaka. Ita ambulance tafadhali.
Ben arıyorum.
Basi ngoja niwapigie simu ambulance. Akaambia hapana.
Kurşun karım.
Usiwapigie simu.
Hadi eve taşıyalım.
Tutamtibia papa nyumbani. Hivi una akili timamu wewe? Huyu mtu yuko katika hali mbaya. Akasema hapana, hatuwezi kwenda hospitali.
Kan kaybetmiş.
Amepoteza damu nyingi sana, twende hospitali. Akaambia hospitali hatuwezi kwenda kwa sababu tunatafutwa kila sehemu.
Hala. Sağlamdır.
Kwenda hospitali ni sawa sawa na kwenda jela.
Duygu Hanım.
Akaambia tutamtibia hapa, naomba mnisaidie kumuingiza ndani. Basi wakambeba mgonjwa akiwa amezidiwa, huku bwana Mete akiwa anapiga simu akiwa anatoa taarifa kwamba anakuja.
Biliyorum. Beni yukarıdan çağırıyorlar.
Amesema wamenipigia simu kutoka juu, naomba uwaite watu na muharibu kila kitu hapa.
Kuba. Her yeri.
Hakikisha hakuna hata mmoja ambaye anatoka akiwa ana hema, yani zimwagwe njugu za kufa mtu.
Bu civar.
Akamwambia hamna shida, umeshanionyesha njia jinsi gani ya kumwadhibu pilot, hivyo nitatenda vyema kabisa.
Diyorlar. Tiyatroyu müzelerinden ayır ki
Nataka nionyeshe dunia nini ambacho kilikuwa kimempata kakangu, nini ambacho kilikuwa kimempata Takaj.
kuvvetini
Lazima nilipie kwa hili. Basi Mr. Mete alikuwa anaondoka na akiwa anamwachia maagizo mfanyakazi wake.
yap.
Yugari anamwambia kwamba huwezi kufanya hivyo, usije karibu, mashine inakokiwa hiyo. Anamwambia sikiliza.
Hadi vur.
Anamwambia basi nipige risasi.
Vur.
Unasubiria nini? Piga basi.
Vur.
Piga sasa hivi.
Ama sanma ki benim yakam
Lakini kumbuka kwamba kifo changu hakiwezi kukufanya wewe karibu na Ali.
hapse girecek.
Utakuwa ni muuaji na utaenda jela pia. Tuseme kwamba hujali kuhusu hilo. Ila nini kitatokea unajua?
Kurtulabileceğini mi sanıyorsun? Sarp'ı da
Hivi umefikiria dhambi ambayo utakayoitenda? Ukiniua mimi unatakiwa muwe na Sarp pia kwa sababu yuko nje.
öldür Sevda.
Kumbuka dhambi na miguu minne na inatembea kwa haraka sana.
Çok hızlı.
Itaenea kwa haraka, utajulikana kwamba wewe ni muuaji.
Seni öldüremezsem
Akamwambia basi mimi sitakuua wewe. Unajua nini nafanya? Basi nitajiua mimi mwenyewe. Maana unataka mimi nitajiua mwenyewe na najipiga risasi sasa hivi.
kendimi öldürürüm ben de.
Si ndio? Aliambia Sevda, hebu subiri kwanza. Don't do it. Usifanye hivyo Sevda. Sevda akiwa tayari kujishuti katika kifua chake. Tunarudisha upande wa pili ambako yuko pilot.
Şu oluyor.
Anaambia lete taulo basi haraka. Leta taulo pale, unajaribu kuzuia damu isitoke kwa wingi zaidi. Hakika pilot yuko kwenye maumivu makali sana.
Hastaneye gitme.
Amesema hatuwezi kufanya kitu hapa. Hili jeraha ni kubwa sana.
Duygu Hanım.
Akamwambia Duygu, naomba ufanye hivyo. Kama mtu anaweza akafa huyu.
Her
Akamwambia ni bora afe hapa kuliko kwenda kufia katika gereza.
yerdense eder benim kardeşim.
Hivyo ndivyo hata pilot mwenyewe anavyotaka. Naomba unielewe.
Gidip doktora
Naomba utoe risasi nje. Fanya vyovyote vile. Ukishindwa nikamwite dokta. Akamwambia risasi imeingia ndani sana.
Tamam.
Basi sawa, nitajaribu.
Sana acil müdahale çantası.
Nenda kwenye gari langu nyuma kule kuna box la huduma ya kwanza, first aid kit. Duygu, na kusikiliza, niambie uko sawa? Yaani mtu yuko katika hali mbaya lakini bado anamuulizia Duygu.
Bunu çıkaracağım biraz.
Alimwambia nahitaji kutoa risasi saizi.
Tamam.
Anamwambia sawa.
Kendini.
Tafadhali naomba usijiache. Itauma ila nitaitoa.
Çıkaracağım.
Naomba uvumilie basi.
Sen benim.
Alimwambia huwezi ukafanya jambo ambalo itaniumiza. Wewe toa tu, maadamu risasi unaitoa wewe, basi mimi nitajisikia afueni.
Söyle.
Mjomba tayari ameshapoteza fahamu.
Nerede?
Anaambia tafadhali naomba uniambie, niambie kaka yangu ni nani.
Basi wanasibidi wawashe mashine waweze kurudisha, pengine mapigo ya moyo yanaweza yakafanya kazi tena, maana alikuwa anapoteza mapigo ya moyo, alikuwa anarudi mdogo mdogo chini. Tuna wagonjwa wawili hapa, usije ukajichanganya.
Mı şu kurşunu
Tuna kule Uncle Sami, lakini pia huku tunaye pilot. Anaambia risasi imeenda ndani sana, tofauti na jinsi ambavyo nilivyofikiria. Amepoteza damu nyingi sana.
Bayağı, bayağı da halsizleşti.
Mwenyezi Mungu atampa nguvu. Akawa anamshikashika.
Taşır mısınız?
Anaambia hebu toa mkono wako.
Yaranın mikrop kapmaması.
Kumshikashika bakteria anaweza kaingia kwenye kidonda, hebu mwache. Ila sio kweli, anazungumza kwa wivu tu, hataki Tuğçe awe karibu naye.
Kaybetmez. İçerideki herkes
Basi watu walikuwa tayari wameshafika, lengo ikiwa ni kushambulia ambako yuko ndani pilot, Vedat, Tuğçe pamoja na Duygu.
evi ateşi
Wamekuja kikundi cha watu wengi sana. Sidhani kama hapa watu wanaweza katoka salama kweli. Waliambiwa waizunguke nyumba kisha waanze kuishambulia kwa risasi.
Dur yapma.
Anamwambia sikiliza, usifanye hivyo.
Tamam, indir o silahı.
Achana na hiyo silaha. Ambayo usinisogelee, kaa mbali. Ni bora nife tu. Siwezi kuwa na mtu kama wewe. Basi Sevda mdogo mdogo ana place. Anambia subiri kwanza, subiri, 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 subiri. Kama ukivuta hiyo risasi na ukafyatua, unajua nini ambacho kitatokea?
Öğrenecek.
Yugari anamjua sana Sevda. Anamwambia babako atauliwa kwa sababu taarifa zitamfikia tu Ali. Ali atamua babako na babako ataenda, atakufa, atakuwa kaburini. Ali ataenda jela. Vipi kuhusu Sinan?
Düşecek.
Sinan lazima amfuatilie Ali.
Yardım eder.
Lazima atamuua Ali.
Sinan.
Ama Ali atamuua Sinan. Umefikiria hilo?
Sinan'ı
Kwa sababu ukijiua wewe, taarifa bado mimi nitaenda kumwambia Ali. Ambe huwezi kufanya hivyo. Huwezi kufanya hivyo, nimekwambia.
Ben bir şey yapmıyorum.
Akamwambia sio mimi ninayefanya hivyo Sevda. Ila nakwambia ukweli, nini ambacho kitatokea baada ya kujipiga risasi?
Ama sen yine de gidip intihar edeceksen
Haya ndio ambayo atakayotokea. Kwa sababu Ali lazima atapata taarifa. Atamuua babako. Ali ataenda jela.
her şey da
Babako atakuwa kaburini. Mimi nimeshakubaliana na kila kitu Sevda. Yaani wewe ufe. Je, unakubaliana na hilo?
göze alabileceksin.
Umefikiria familia yako vizuri ama unataka kujiua tu?
Babanı
Kama hutakuja kwangu, nitamwambia Ali kwamba babako alimuua mtoto wake. Na Ali ataenda jela kwa sababu lazima atamuua mzee Koksal. Na Sinani hataweza kumwacha Ali kwa kumuua babake. Lazima atamuua Ali ama Ali atamuua Sinani. Kwa hiyo it's up to you. Kama unataka kujiua, just do it. Ama uache, uungane na mimi niweze kukuoa. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 131 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper MAPI DJ Magic Voice, Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Twende katika sehemu ya 132 kuweza kujua nini zaidi ambacho kinaenda kutokea kwenye burudani hii ya Love and Secret.
Değil mi bu yolun sonu uçurumlar?